All right, thank you so much, guys. My name is Manu. Welcome so much to Online Media. Today tuko na handsome boy hapa.
Kijana handsome.
Kijana handsome.
The face of Kenya, the only handsome man with a baby face, with a smile.
Yeah.
When I smile, ladies, they get off. Yani madem hawezi lala mazee. Hey, hey, ladies, I know you love my smiles.
Yeah. They love it, eh?
Yeah, they love it.
We do, it's true.
Eh?
Yeah.
Yeah. Hi handsome boy.
Niko fiti, sawa kabisa.
Uko sawa? Habari ya mwaka mpya?
Mwaka mpya nashukuru Mungu. At least it's a year of good start. Yeah.
Handsome boy, let's just talk. Tuende tu kwa comedy yako. You've been doing comedy for quite some time.
True.
And I want you to give us the experience you being on stage. Umekuwa pale Churchill, umekuwa stage mingi sana. Experience imekuwaje, reception, and maybe are you getting something from all this that you are doing right now?
For sure, I perform in so many shows. Number one, nimekuwa Hello Mr. Right, nimekuwa Perfect Match, nimekuwa The Trend, ila Mina Abdi, nimekuwa Churchill Show, nimekuwa Njoro wa Uba, nimekuwa almost karibu the Kawangware, hiyo The Real House of Kawangware, nimekuwa karibu kipindi zote. Nimekuwa kwa hii kipindi ya kaka, hii King Kaka ya Shuta Jitaje Monkey Business, nimekuwa hapo ndani.
Yeah.
But out of them I've never got any good salary, unaona? Unapata ukienda show unapigwa thao 3, thao 4, thao 5. Unapata sasa you cannot even, hata huwezi kajibuyia mavazi kama msanii, huwezi kaji expose kama msanii because wale wamekuita wanaona tu unafaa hiyo do.
Yeah.
So unaweza sema ni challenge gani kubwa umepatana nayo kama comedian ambaye unasukuma sana? Mimi hukuona almost in every stage. Unaenda pale, unapiga mistari zako, but kuna maybe challenge ambayo unapatana nayo and maybe you are requesting in 2025. Labda wale watu ambao watakuita pale kwenye stage, they should consider that.
Challenge nimekuwa nikipita nayo ni venye watu pia wajui nakuanga na nini na watu wenye pia naangalia, unaelewa. Challenge ya pili ni watu pia nataka tu pia hii mwaka, nataka tu pia mimi mwaka kama pia mimi sinanga bado brand, unapata mimi ndio manager, mimi ndio producer, mimi ndio msanii, mimi ndio kila kitu, unaona. So unapata huwezi kwa ile time ya kukua consistent, unapata kila kitu ni wewe. So unapata hata zingine pia unaruka. Mimi naomba tu this year ikiwezekana, kama kuna mtu anaweza kuja nishike mkono in terms of management na kunishutia vitu juu creativity niko nayo, si ati niko sawa, lakini nikipata tu juu no man stands alone, anataka team. Yeah.
Handsome boy. Yaani unadunganga sana. Stylist wako ni mgani?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Eh.
Sasa kitambo last year hapo hivyo umeongea ukasema mademu wanakusumbua DM hadi wakina nani Vera Sidika wanakusumbua, si ndio?
Sasa ni Charlene Ruto. Vera Sidika ni mamangu bana. Sasa ni Vera ni mamangu bana.
Vera ni mama.
Nani anakusumbua sasa sasa?
Sasa ni Charlene Ruto.
Ako inbox yako.
Charlene Ruto
Yeah, Charlene Ruto mpaka namwambia, msupa bana. Sina do. Wacha tumie do ya budako basi. Juu yeye sina kakitu.
Mbona usimkubali basi mtumie do ya budake?
anasema mbona
Sasa haja reply, nilimwambia tu tumie do ya budake, haja reply mpaka saa hii.
Handsome boy, tuoneshe message.
Lakini hiyo ni personal.
So unasema Charlene Ruto mtoto wa president ako inbox.
Zaidi ananiambia, "Handsome Boy mazee, I love your baby face." Nikamwambia it's okay. Yeah.
Oh, nice. Handsome boy, wewe ni kanjo ama sijui kama uliacha, you used to be a kanjo the last time I checked.
Yes. Yes. Mi ni kanjo by the way.
How is it? Hiyo kazi iko aje? Is it paying you ama ni kazi tu ni kama unafanya kusaidia watu?
Sasa we cannot go much into kanjo because
ni siri ya serikali.
ni siri ya serikali, ni mambo ya serikali. But naweza sema our governor Sakaja amefanya kazi poa pia kuniandika na kuandika pia mayouth. Na pia ukitembea pia mahali kama Tao kitambo, Tao moja Tao kulikuwa na mtu alikuwa anatembea na bahasha peke yake. Siku hizi watu wanatembea na vitu mbili, bahasha na kamera. Hiyo ndio kenye najua ni Tao. Ukikosa kazi ya kamera unapeana bahasha.
Okay.
But Kanjo mimi nasema iko sawa.
Handsome Boy, hapo awali umesema ume participate kwa show ya King Kaka, ile Monkey Business.
Yes.
Unasema ukienda hizi shows wanakulipa 5,000 tu peke yake ama less, na wajui uko na watu ambao wanakutegemea. Now, kwa hiyo ya King Kaka, unaweza tufafanulia ulijengwa mangapi?
King Kaka mwenyewe alinitumia 3K na beshte yake akanitumia 3K. Yeah.
So total ya 6K.
Si total ya 6K.
Ulionekana kwa episode ngapi?
Ni moja tu, nilikuwa tu aliniambia mimi ni main character.
Oh.
Okay, maybe tukimaliza just a message to Tumbili because umekuja hapa juu yake na leo pia ni birthday yake.
By the way, watu inafaa wajue mimi na Tumbili tumetoka mbali. Tumekuwa naye huko Churchill tukiteseka, tumepiga naye show za UoN, tukakuja tukapiga hii show ya ukumbi mdogo. Sasa ndio tuko na big theater, of which inamaanisha in each and every human being kuna lazima kuwe na step, as long as ana make it kukuwe na consistency. But tu,
Na hebu mwisho tukimaliza, ambia nini shemeji yako aache abductions.
Shemeji yangu
Baba Charlene Ruto.
Your in father-in-law.
Oh. So
Sichome unga.
Sichome.
Sichome kwa father-in-law. Mwambie tu kwa uzuri.
Mwambie tu kwa uzuri.
Our head of state, William Samoei Ruto, I, the Handsome Boy, the face of Kenya, I'm talking to you in a humble manner. Na hiyo ni kizungu naongea. I'm asking, please take care of youth and let us stop abduction, please. Naomba, you are the head of state, na wewe ndio utasimamisha hizi kila kitu. Nimeomba kwa roho. Tafadhali nisitoke hapa niweze kupata na watu wa masuti.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante Handsome Boy. Haya.